Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha mjadala. Leo ni Jumatano nzuri, mnaoumwa jamani poleni, mliokuwa na afya nzuri tumshukuru Mungu pia. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, tupo na Nasra Matola, tupo na Bwana Shehe Ali. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha mjadala. Leo tutaongelea mada ambayo inahusu, hatukuimaliza ile mada. Ile mada tuliongelea ilikuwa Jumatatu. Tuliongelea Jumatatu mada ambayo ilikuwepo hapa ya kuhusu wizi. Kuhusu wizi. Wizi inajulikana kwamba wizi sio mzuri. Hii haifichiki, hakuna asiyejua kwamba wizi sio kitu kizuri, eh? Watu wote wanajua kwamba wizi sio kitu kizuri, lakini wanaiba. Anajua kabisa kwamba kumuibia mtu sio kitu kizuri, lakini anaiba. Kwa hiyo tukaona sio vizuri, lazima muda mwingine tufikishe ujumbe kwa jamii. Labda kuna mtu mwingine anaiba afu hajui kama wizi sio mzuri, inawezekana yeye anaona ni kazi, lakini kweli kwamba wizi sio kitu kizuri. Unapomuibia mwenzako, hujui kahangaika vipi kukipata hicho kitu, halafu wewe unamuibia, kiukweli inakuwa sio tabia nzuri na wala sio vizuri. Chochote utachomuibia mwenzako umemrudisha nyuma. Chochote utachoiba, hata kama ukimwibia shilingi 50, hata kama utamuibia shilingi 100, umemrudisha nyuma. Hata kama utamuibia mtandio, umemrudisha nyuma. Kwa maana itabidi sasa ule mtandio ulioiba wewe atafute pesa akaununue mwingine wakati alikuwa nao. Au unaogopa?
Yaani hiyo ni sahihi kwa kweli, wizi sio jambo zuri. Wizi, mtu mwizi kwa kweli anakuwa kwa kweli hayuko hasa katika ubinadamu, unaweza kusema mimi, kwani yeye akili yake inakuwa anaipanga wapi nitaiba, yaani ndio kama kaifanya ni kazi yake. Lakini wizi sio kazi. Wizi kwa kweli ni kitu kibaya. Yeye anaweza akaona "Ah, hapa bwana, mimi nitakaa mpaka saa 5 hapa, najua nikipita sehemu fulani ile chochoro ile, afu nikiingia ndani pale ile nyumba ile bwana, pale viatu wanaweka nje na viatu vyao vizuri, basi pale anafanya mpango ule, anakuja anachukua viatu vile anaweka kwenye kiloba, anachukua anaenda anatembeza navyo mitaani, anakwambia kanunua mitumba anauza, kumbe ikashakuja kuwaibia watu. Sasa ile anakuwa mwizi hasa, sio uzuri, na wizi unarudisha nyuma kwa yule aliyeibiwa. Kwani wewe unakuwa umeshapanga bwana, mie viatu vyangu pia tatu nilizo nazo hizi hapa, nataka kufanya kitu chengine. Sasa anakuja mwizi anaziiba, akisha kuziiba na vitu vingine, baadaye sasa inakuwa utakuwa huna kiatu, huna hata kile kitu ulichoibiwa. Ina maana ujipange tena, kama alivyosema Asnati, hela uliokuwa upange kununua kitu chengine, unarudi nyuma unanunua tena kile kiatu. Kwa kweli hawa wenye tabia za wizi, tafuteni kazi, wizi sio kazi. Mnapopata ujumbe huu mara moja muache kuiba.
Unafikiri Shehari kwamba wanaoiba wanafikiri kwa ajili ya kazi tu? Watu wanaiba ile ni uruka. Mwingine ana kazi yake ila kashazoea, yani swala la wizi yani limejaa katika damu yake, ni uruka. Utakuta mtu ana kazi yake, anafanya kazi yake, baadaye anaenda anaiba. Sasa ile yani sijui, yani ndo kama ninavyosema ni uruka, yani haina sasa sababu maalum anachofanya hivi.
Sasa anafanya kazi yake, baadaye anaiba. Ina maana anaiba kutokana kazi yake haimtoshelezi, anaongeza kipato, au ndio tayari ule wizi uko kwenye damu. Kama yeye hajaiba, anaona kama vile akili yake haifanyi kazi, kama mtu anaelewa vile, kama hajapata ndio hivyo.
Ile ni uruka. Mwingine anaiba kwa ajili ya uruka, mwingine ndo anaiba kwa ajili kwamba labda hana ukosefu wa kazi au la kwamba hajishughulishi chochote. Kwa hiyo anachoona wewe muhimu ndio kuiba. Yaani yeye kajichagulia, mimi kazi yangu itakuwa wizi. Unajua kuna watu wengine Asnati, mtu anaamka kabisa asubuhi, yaani anakaa nyumbani hana shughuli yote, ikifika usiku anajiandaa anaenda kazini kwenye kuiba tu. Yaani huyo mtu yani ndo kajiwekea ndo maisha yake. Kwa hiyo yani ile pale ile ni uruka, kwa sababu kwamba angekuwa yani ana uwezo wa kuenda kutafuta kazi nyingine au akafanya biashara yoyote akaendesha maisha, lakini kwa sababu kashaingiza katika moyo wake, katika damu yake Kwa hiyo hawezi kujishughulisha na shughuli yote nyingine yoyote zaidi ya wizi.
Na kuna wengine pia wanafanya biashara, wanafanya kazi, lakini baada ya hapo pia usiku wanaenda kuiba.
Eh.
Na anao tuwaiteje, ni huruka. Unakuta mtu ana kazi yake nzuri tu. Kwa hiyo kikawaida nyinyi mkisikia yule mtu mwizi hamwezi kukubali, kwa maana ana kazi ambayo anaifanya.
Eh.
Kweli.
Kwa hiyo kazi yake anayo, anafanya na anaingiza pesa pia. Na pia kazi ya wizi anafanya. Sijui kama anakuwa anatumikishwa au anafanyaje, lakini kiukweli kwa sababu wizi sio mzuri. Niliongea juzi, mimi kipindi hicho niko mdogo sana. Kaka yangu alikuwa na rafiki yake, walienda, ni kaka yangu sio kuzaliwa naye, ni mtoto wa ndugu yangu, sio sikumtaja jina. Alikuwa na rafiki yake, walienda wakaiba kuku. Baada ya kuiba kuku, historia mwenyewe nilipewa tu, kwa sababu kwa pale nilikuwa sielewelewi. Unajua ukiwa kwenye mdogo unaona vitu vinaendaenda tu uelewi.
Eh, eh,
Ehe. Aliiba kuku. Walivyoiba kuku ule unajua bado na wenyewe pia akili zao zilikuwa hazijakomaa hivyo. Wakaenda wakamnyonyoa huko porini kwenye mahindi wakamchoma. Baada ya hapo wakala wote wawili. Baada ya hapo ule mama, ule bibi kutafuta tafuta kuku wake, ikaonekana kwamba watu, kuna mtu aliwaona kwamba wale mauana walifanyaje? Walikuwa wanamkimbiza. Kuku huwezi kumuiba bila kumkimbiza. Sasa kuja kumkimbiza naona walionekana.
eh,
Lakini baada ya hapo, baada ya kuwafuata wakakataa. Akauliza, akakaa tena siku mbili, akaenda kuwauliza tena. Wakakataa. Mara tatu akaambiaje, mimi nimewafuata tena. Alikuja mpaka nyumbani, mpaka mama yake akaa anamuuliza kama kweli mmechukua, semeni. Sema tu mama, mimi nimefanyaje? Nimechukua. Kama kulipa tutalipa, eh? Kama kuomba msamaha tuombe msamaha, kuliko unapokata, kwa sababu mimi sikuwepo. Mimi sijui kitu. Sema ukweli mwanangu, ama mimi sijachukua. Akaambia yule bibi, akasema basi mimi leo naongea mara ya mwisho. Mimi naondoka, sirudi tena. Baada ya bibi kuondoka, alichokifanya sisi hatukijui. Yule bwana amekaa kama siku tatu tu au siku 4, akaanza kuumwa. Anaumwa huku analia kabisa tumboni, kokoriko jogoo analia. Sasa inaonekana huyu ndo alimshawishi yule mwenzake kwenye kuiba. Kwa huyu mmoja akawa yeye akawa anachanganyikiwa kidogo kidogo. Lakini huyu ndugu yangu ndo akawa kuku analia tumboni, akavimba tumbo, tumbo likawa kubwa sana. Sasa ikabidi sasa wazazi warudi kule kwa yule bibi kwenda kumuomba kwamba tusamee. Akasema mimi nilikuja, halafu mimi niwasamee kwa kitu gani nilichokifanya? Mwanao nimemuuliza swala la kuku, amesema hawajaiba. Sasa kama hawajaiba mnakuja kuniomba msamaha, kwa mimi mchawi? Mimi nimemfanyaje mwanao? Ama nataka mimi nikakushtaki? Bibi anawakatalia.
eh, eh, yuko sahihi, yuko sahihi,
Anasema mnakuja kuniomba msamaha, nimefanya nini? Kwa kuku analia tumboni. Ah, mimi nimemweka. Kwani mwanao alijibu wote tupo pale kwamba yeye sio mwizi, yeye hajaiba. Kajibu sasa kwa nini kuja kunifuata mimi tena?
Sasa hapo Asnati ni unajua hapo ni nini sasa? Yaani wizi husababisha gharama nyingine tofauti kabisa. Kwa sababu utapata
Alikufa kakaangu.
ni kweli kabisa.
yaani ukiwa mwizi unaweza ukaiba kitu kidogo tu cha shilingi 500 kikakugharimu kama hivyo wizi wa kuku na unauza ng'ombe. Kwa sababu hapo unapotaka uhai wa mtu
Unaona eh?
Huduma.
utatoa huduma nyingi sana.
Eh?
Wamemhangaikia sana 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 sana, lakini wapi?
Yule anakuwa hawezi kupona kwa sababu gani? Yule ameshadhulumu na yule aliyodhulumiwa amefika sehemu husika akaeleza mara tatu, na shahada ni mara tatu. Yaani jamani, kitu jenu mmeambiwa mwenenu ndio aliyofanya, au na mtoto fulani. Sasa naomba tumuulize huyu mwenetu, kwa sababu na mimi ni mwanangu vile vile, ili tupate taarifa, atupe kwa idhini yake yeye mwenyewe, kauli yake atamke kama kafanya au hajafanya. Yule anaulizwa anasema hajafanya, anakaa baada ya siku tatu.
Alafu mimi nasema, alafu mimi natoa ushauri kwa wazazi nini? Anapokuja mtu kuja kusema bwana hapa kuna tukio hili hili mwanao kafanya hili hili, yule mtoto hata ukimuuliza akikataa, jaribu wewe mzazi kuomba samahani wewe. Kwa sababu watoto wengine wanaogopa kusema, nikisema itakuwaje? Ushaona?
Hiyo sahihi.
Kwa hiyo sasa wewe mzazi unapoletewa kesi kama hiyo kwamba mwanao kachukua kitu fulani hivi hivi, Wewe mwambie mjaribu yule mtoto kakataa kakataa, wewe nenda baadaye kwa wakati, kwa muda wako. Bwana yule mwanangu kakubali, kwa hiyo nisamee.
Ndio,
Kwa hiyo hapa je, tufanyeje? Yaani wewe hata kama una uhakika kama kachukua, ukimwona mtu mpaka kainua mguu kafika hadi kwako, ujue huyu mtu ana uhakika na kilichofanyika.
ndio, na
Kwa hiyo ni vizuri sana wazazi sisi mtu anapokuja kushtakia mwanao kachukua kitu changu, na yani ni kabisa hawezi mtu kachukua kitu yani ukamuuliza akakubali. Hawezi mtu mwizi akubali hata siku hii moja.
hakubali, hakubali.
Yaani wewe tu jitahidi uende kwa ule mwenzio mwambie tu bwana, mwanangu kweli kile jambo kachukua. Yaani usimwambie kama kakataa. Nimemuuliza pale na wewe kakataa, lakini baada tulipokuwa peke yetu kanikubalia. Kwa hiyo mwenzangu, je, tufanyeje? Tutakuwa kidogo unamuokoa maisha huyu mwizi. Wakati huo sasa unakaa naye mwanao unamkanya.
Sawa sawa.
Bwana, hili ulilolifanya hili. Yule usio mjinga ikapita nyumba ngapi mpaka kafika pale kwako? Ukiona mtu kapita nyumba nyingi mpaka kaja pale, ujue hizi habari ni za kweli kabisa.
Sasa hiyo ni nzuri ukiitumia hekima kama hiyo kama mzazi, lakini vile vile bado hujamaliza tatizo. Na kama wanakuambia hujamaliza tatizo, yule mtoto wako hata ukamwambia bwana, mimi nimeenda nimesema umechukua, ili wale wanaweza kuja kufanya kitu kikaweza wewe kukuathiri, haya mambo uache. Ina maana pale yule mtoto kama mkorofi haachi, na atafanya chengine, atakuja kuuliwa hadharani kabisa. Sasa pale kwa kweli panatakiwa hekima nyingine ya uvumbuzi wa nguvu. Hata we kama utakwenda kule, basi mimi nahisi uongezee kutafuta hata vyombo vya serikali hivi, ukaenda ukamweka ndani na ukazungumza na watu wamtie ndani kwa lile mpaka ye mwenyewe akiri kama bwana kweli nimefanya. Baadaye pale umtoe aambiwe aache kidogo, huku kusharekebisha, na ukifanya vile pale unaweza ukamuokoa, lakini kwa kusema vile tu lile litakuwa limepita, na yule madamu ule utamu kashauendelea, ataendelea chengine, ndio kitakuja kumtoa duniani kabisa.
Na huko atalitekeleza lingine. Hilo kweli. Kweli kabisa Shiali. Hilo uliongea wala sio utani. Maana pale ataona kumbe mama atanilipia tu. Umeona eh? Au baba kumbe atanilipia tu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama alivyosema Shiali, sisi wazazi tuwe tayari kule kwa yule mwenzetu alioibiwa, tukae naye vizuri, tuongee naye, tumalizane mradi tusimwathiri huyo mtoto. Na pale pale sisi wewe mwenyewe mzazi, chukua mwanao peleka polisi. Wewe umechukua. Najua kabisa kama wizi ndio kwanza kujifunza, atapofika polisi, kibano cha polisi mwenyewe atasema. Ukimwona mpaka asemi huyo, ujue huyo tena yani tukashabobea. Yaani mizizi, yani kashakomaa kimizizi.
Hiyo ni kweli. Au unaweza kutumia hekima nyingine, ushamfuata yule mama au yule baba aliyoibiwa, ushazungumza naye vizuri, mshafahamiana, alafu unamwambia bwana, wewe ni mzazi na mimi ni mzazi, na kutuma mimi sasa nataka yule mwanangu umfanyie mbinu aende kwenye vyombo vya sheria, alafu tutakuwa tunashirikiana wakati tumepanga ili kumkomesha zaidi, asije akaenda kwengine, kwa sababu wewe umenifuata, mwingine hatonifuata, atafanya kitu tu, atakuja kuniumiza, na mimi nataka okoke.
Aache. Ili aache. Haje.
Sasa hizo itakuwa ni njia kidogo mzuri, lakini kwa kweli tukae tuangalie ndugu zetu, dada zetu, wajomba zetu, lakini wizi kwa kweli sio mzuri, na wizi ikikukuta bahati mbaya ndio inakukuta bahati mbaya kweli, kwa sababu unachomwa, hakuna wakuja mtu kukuombea pale, unabakia unaumia tu wewe kwenye damu yako.
Kweli kabisa. Unajua Sheari, wizi, najua wizi unaanzia nyumbani. Mtoto akianza nyumbani mara kaiba 100, mara kaiba shilingi 50, tusiwachekee.
Ndio.
Yaani mtoto akianza, yani mwizi wowote huanzia ndani ya familia. Anaanza kuiba nyumbani kwake, anavyozidi kukua ndo anazidi kubobea, ndo anaanza kuhama nyumba. Leo alikuwa anaiba kwa mama, kesho anaiba kwa mpangaji mwenzie, kesho kutwa anahamia nyumba ya pili. Akishafika hadi katoka hadi nyumba ile, kaishaenda nyumba ya pili, huyu kashaota mizizi.
Ni kweli kabisa.
Na kawaida ya mzazi akiambiwa mwanao kaja kaiba kwangu, anakuwa mkali. Usiwe mkali kama ujana uhakika. Yaani ukisikia hivyo utakuwa uwe mkali sana kwa mwanao.
Hiyo ni kweli.
So sema mimi mwanangu hawezi, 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 hawezi.
Na wapo wazazi kama hao Snati. Utasikia mwanangu mimi naika hela hapo achukue. Yaani mtoto yaani usimfuge hivyo. Yaani unavyosema, unavyomwambia vile, yule ndo unampa kichwa.
Sasa pale ndo yani kama ni mizizi inazidi kukomaa.
Yaani kwa kweli mtoto wa mzazi mwenzako akikujia, bwana we, mwanao kafanya hichi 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 hichi, mwambie bwana, mimi nakubali, japo hata kama yeye mwenyewe sijamuona wala sijamuuliza, kwa sababu wewe una akili zako na huwezi tu ukatoka ukaja ukanambia kitu kama hichi. Sasa mimi na wewe kama wazazi tufanye vipi ili tumuokoe huyu? Yaani ushirikiane na yule yule aliyokupa taarifa.
Yule aliyeibiwa
Ehe, tufanye vipi ili tumuokoe na tufanye vipi tumwadhibu, kwa sababu nataka umwadhibu unavyojua, niachie macho tu mimi. Yaani huyu mchape mpaka uhakikishe kapigwa kwa hili jambo hili, na maana lile linaweza kusaidia kwa hawa watoto kuacha wizi. Sasa kwa hawa wengine waliokushabobea, sasa sijui tufanye nini.
Tabia ya wizi sio nzuri kwa wanawake na wanaume, kwa mtoto wa kike, hata uwe mdogo uwe mkubwa, yaani kifupi wizi haumpendezi mtu.
hampendezi mtu,
Ehe, lika zote haipendezi, kwa sababu tunaona wezi wanachomwa moto, wezi wanatobolewa macho. Kwanza wezi wana roho ngumu, anamuona kabisa mwenzake huyo hapo anachomwa moto, anabanikwa kabisa, anamuona, lakini yeye
Ndio hivyo.
kesho yeye anaenda kuiba.
kesho anaenda tena anaiba.
Au kama kuna baadhi ya kina mama unaweza ukamkuta kavaa juba vizuri, anaenda sehemu, anauliza vitu, anauliza soksi kiasi gani, viatu hivi namna gani, ananunua pea moja ya viatu, anaondoka na pea tatu.
Na mwingine pale shehari hata kununua nunue. Mfano kama wenzetu wafanya biashara wa kwenye mitumba pale wanapata sana hasara. Japo siku hizi wenyewe wamejitahidi kidogo kwamba anayepiga kelele yuko pale, wengine wale wanasimama kwa mbali huko. Lakini sasa wanawake kama ulivyosema, wanawake tunaovaa majuba sisi uwaga tuna yani, wakishaona pale wapo watu wawili watatu wanne wanajazana pale. Sasa wewe mwangaliaji huwezi kuangalia kwa dakika moja ukaangalia wale wote. Wewe ukimwangalia huyu yule kule tayari kashati yake kitu kwenye mfuko.
Na muangaliaji rasmi hasa, unapomuona mtu kajiheshimu vile, wewe lengo lako unajenga yule hawezi kufanya kitu kibaya.
Hawezi kufanya jambo hilo.
Unatizama wale ambao wamekaa ovyo ovyo, kumbe wale ndio wanaheshimu zaidi kuliko wale waliojifisha kwa lile vazi.
Hawajavaa vile.
Kwa kweli watu wasivae vazi ambalo la heshima halafu wakalifanyia wizi, inakuwa sio kitu kizuri, wanalitukanisha na hata lile vazi.
Na ndio maana unakuta, kwani mavazi ni nini? Mavazi ni nguo tu. Mtu anaweza kavaa vyovyote na kaa hana tabia mbaya, tayari inaonekana kwamba lile vazi sio kwamba vazi la heshima, au la kujistiri.
Ndio.
Anaweza mtu akawa anajistiri tabia zake za kipuuzi kutokana na tabia ndogo ndogo kama hizo ambazo zinafanyika.
Ndio.
Wanawake tupunguze wizi, watu wote tuache wizi. Mtu unakuta anaingia ndani kwa mtu anakuibia mpaka kijiko.
Sawa sawa.
Ndani mtu anaingia anaiba kijiko, mtu mzima kabisa anaiba.
Ndio.
Wewe kijiko kitakupeleka wapi?
Nikwambia
Kijiko kinauzwa shilingi 500, unaingia ndani unamwibia mwenzako.
Asnati kwa kijiko ni kweli kabisa. Hasa wanaofanya biashara ya mamalishe. Mfano kama vile sehemu, mfano kama vile mnadani kule Kariakoo wanakupa yani wafanya biashara wengi wengi wengi. Mtu anachukua vijiko vya mwenzie anavibeba na anahamisha nyumbani kwake. Mimi hiyo nishai kuiona. Tumeenda kuzika, yani mfanyabiashara amefiwa, wameenda kule na kila mtu yani wale waliotoka kule sasa kuja katika ule msiba.
Ndio.
Wewe usiumefiwa, utakuwa upo ndani tu, wale marafiki lazima atashughulika shughulika pale jikoni. Watu tatizo sio tatizo, yani watu wafanya biashara vyombo vyao huwa wanaweka alama.
Ndio.
Ushafahamu?
Unakuta mtu anachora jina kwa mfano M J
Sasa unakuta mimi na yeye. Sasa umeenda pale wewe unaitwa Asnati, unakuta kijiko kimeandikwa Nasra. Halafu wewe uko wewe halafu uko tunafanya biashara wote.
au Zainabu,
Hapo na vijiko vyangu mimi vilipotea.
na vijiko vyako vilipotea.
Nitakosa kuvikusanya. Utajua mwenye kama upo msibani utalia msiba, ukitoka hapo utalia vyombo vyangu, vyombo vimeondoka.
Kwanza umezalilika,
Ni kweli kabisa. Wakati mimi nina uhakika navichukua mimi.
Unajua hakuna siri ya milele, hamna siri ya milele.
Mimi nakwambia ndio maana nimekwambia hiyo niliona kabisa watu wamevichukua vyombo vyao. Watu wamechukua wengine sio vizuri jamani, acheni mmekuja kuzika. Hatujakuja kuzika, tumekuja kuzika lakini vitu vyetu tunachukua.
Tumekuja kuzika kabisa.
Sasa yeye ndo atavyokuja mnadani tutakuja kumuuliza kule kule. Leo kwanza leo hapa tumseme mbele za watu kwenye familia yake. Watu wakabeba vyombo kaondoka navyo.
Naona kazi hiyo.
Si aibu hiyo?
Yeye hakutegemea kama wale watafika nyumbani kwake.
Umeona eh?
Ndio ushafiwa. Lazima marafiki zako waje.
Waje.
Unajua yani kuna vitu vingine hakuna siri duniani.
Siri hamna, siri hakuna.
Mtu kaiba vibanio. Danasra kaiba vibanio, kamuibia mwenzake vibanio vya nguo. Katoka hapo kaenda kubadilisha kwa ndugu yake.
Tena yani nakwambia wanawake ndio,
Matitu, eti vibanio vya nguo.
Ndio.
Esi
Kaenda kwa
yani wanawake sisi ndio, yani wanawake sisi kwa wizi mdogo mdogo ndio
kuna watu machizi.
ah,
tunaongoza.
Kaiba vibanio kabisa
Yaani wizi wanawake najua una, yani hauna hata maana.
vya kubania nguo, yani kachukua vibanio vya mwenzake kaenda kubadilisha huko, kaja na vibanio vingine.
hai.
Kwa hiyo kachukua vile vya pale kaenda navyo kule, vya kule kaja navyo pale. Karudi leo toka vibanio kwa ndugu, mtu tawisi nini? Wewe uelewi. Wametoka kama uliosema. Waende wakatembee, kajisahau. Wameshakaa siku kibao, unajua kuna ile unajisahau muda mwingine.
Unajisahau.
Unajisahau eh.
Tupite hapo kwa nani, kwa dadangu tukasalimie. Wameshuka. Fika pale mkuta bibi yule ndo anafua vibanio kavirundika. Kama unavyosema sasa kila mtu sasa hivi kitu chake anaweka jina.
Kitu chako lazima ukijue.
Kaeka jina herufi moja tu anaweka J kama K kama Z, anaweka D G, mtu anaweka pale. Anashangaa vibanio vyake. Hivi vibanio si vya kwangu na jina langu hivi. Maana yako namna bado vinafanana na ile jina. Inakuwaje? Unadhalilika. Yaani usiseme kwamba mtu fulani afiki sehemu fulani.
Hiyo usiseme, usikariri kwa sababu
Sasa nikwambia Snati, hasa katika haya majumba ya kupanga. Mtu utakuta anachukua vyombo vya mwenzie anaenda, yani sasa tupo hatuna haya. Unabeba vile vyombo unapeleka kwa mzazi wako. Yaani anachukua vyombo vya mwenzie pale, anaenda kwa mzazi wake, anaondoka navyo kile chombo. Akifika kule anakiacha kwa mzazi wake. Kesho na kesho kutwa ule mzazi kule anaumwa, shoga yako anakupeleka, si mpangaji mwenzio mnakaa karibu.
Na Mungu utataka kuzalilisha na kupeleka yule yule ambaye umemuibia.
Anafika kule anakikuta kile kitu.
Ndio
Anafika kule anakikuta chombo chake. Wewe sura yako unaiweka wapi? Jamani, wizi sio mzuri.
Ndio wewe kabaki uso mdogo utafikiri kidonge.
Yaani wizi haupendezi wala, yaani wizi sio mzuri.
wizi kwa kweli sio kitu kizuri.
Yaani hasa wizi huu yaani wizi wa kijingajinga wanawake tunaongoza sana sana.
Wizi ni wizi tu,
Sasa mtu naiba vibanio.
Ndio nasema wizi ni wizi, lakini sisi wanawake
wizi ni wizi. Na wizi unajua, wizi una sheria yake imewekwa. Mwizi inatakiwa ukiiba ukatwe mkono. Ushaiba siku ya Ijumaa pale hadharani unachukuliwa unakatwa hapa, kwa maana utapokatwa mkono na watu wakaona, basi utaibia nini? Ukiendelea unakatwa mwingine hivyo mpaka yani utakaa sawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu kila kitu kakipanga na mipangilio yake. Sasa kwa kweli wizi jamani, sio kitu kizuri, tuache wizi.
Sasa vibanio vinauzwa shilingi ngapi mpaka unaiba? Vibanio shilingi 2000, si 1000.
2500 unapata vibanio 20. Sasa ukaibe kweli huko timamu kweli wewe?
Yaani hii hatari.
Utakuta ai wanatembeza kila siku mitaani.
500 vibanio 20. Unaenda kumuibia mwenzako.
Maana sisi wengine tunakaa Uswahilini, labda wenzetu wananunua juu huko, lakini ukinunua humu Uswahilini vibanio 20 500 tu.
Eti
Sasa wewe ukamwibia mwenzie kweli?
Ndiyo vinapita kweli,
unatoka hapo na kuja kudhalilika jamani, mtu yani mtu kabaki uso mdogo, uso mkavu. Yaani unabaki uso utafikiri umebadilishiwa uso.
huna hata cha kusema yani.
Huelewi uso wako uweke wapi. Nini unajizalilisha jamani kwa ajili ya vibanio? Unamwibia mtu kibanio, eh? Unamwibia mtu kijiko, unamwibia mtu bakuli, bakuli nayo shilingi 1000 unaiba. Basi bora tu muombe mtu naomba niitumie, lakini sio unaiba kabisa.
Lakini
Kwa unajua kuna mtu kachukua kutumia, halafu kuna mtu kaiba. Kwa sababu mtu aloiba haachi kitu ndani.
Ndiyo,
yaani unaweza tumia tu ukirudishe.
Mwizi haachi kitu ndani, akishaiba anatafuta sehemu ya kuipeleka.
ndiyo.
Eza kwa ndugu yake au akabadilishane na mtu. Hadi vijola hivi, mtu anachukua kijola cha mwenzake, aenda kumtafuta ndugu yake ambaye yuko Kimara. Anaenda kumpelekea, anachukua cha mwenzake anarudi nacho. Sio, unanielewa? Nyewe mnakaa kila siku mwenzao anakuja na vijola vipya, kumbe mnaibiwa. Mlango msiache wazi.
Unafungua kabati, unafungua kabati unashangaa, jamani, mbona kijola changu hiki naona mtandio tu? Kijola chake sikioni mwenzenu.
Mbona sikioni au nilivyofua juzi.
Nilipokuwa nimekiacha nje, kumbe mtu kashachukua.
Hafui hata mtu juzi. Umo humo ndani wenzako wanachukua na kubadilisha huko. Wana na vijola vinavyofanana. Sasa bora hata hivyo vijiko vina majina. Hakijola makuta mtu kavaa utakijua. Na vijola vinafanana. Watu jamani, muache wizi. Huu wizi mdogo mdogo jamani sio mzuri.
Wizi mdogo mdogo sio mzuri, waibe mkubwa.
Wizi wowote Asnati sio
Yaani wizi
Wizi wote
mzuri.
sio wizi.
sio mzuri, lakini sasa unajua kuna vitu vingine kumwambia mtu kaiba vinachekesha.
Kama hivyo wengine kwa kweli ni kujidhalilisha.
Hasa mtu anatoka na kazi yako kaiba vibanio. Kweli? Bora basi hata alioiba milioni 10, sawa, wizi sio mzuri, lakini mzangu kaenda kaiba milioni 10.
Ah, umesikia? Ndio maana juzi pale tulisemaje?
Ah.
Yaani wizi unaendana na grade. Kila mtu Kwa hiyo mtu mwingine grade yake ya shilingi 50 50.
Kwa grade yake ya vibanio.
Kwa hiyo ataiba ile 50. Alafu kila mwingine ana uwezo wake wa 2000, ataiba 2000 hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio zinaendana grade kwa grade.
Sasa mwenye vibanio ipo siku atakuja aibe kikombe cha maji. Sasa kama kibanio naiba sema. Sasa simuombe tu mtu, naomba nibanie.
Yaani kwa kweli.
Naomba bana vibanio nibanie, na maana kama vikiwa pale ndani vitazunguka tu. Leo tutabania hiki, kesho tutabania.
Unabania ukimaliza unamrudishia mwenzio.
So so kabisa unanuia vibanio vyangu mimi navibeba napeleka usiku kwa shangazi yangu.
Basi nikwambia Snati, mtu kama huyo ukimwona kaenda kubadilisha, atavyokuja navyo pale, vile alivyokuja navyo sasa alivyobadilisha. Yaani anakuwa navyo makini. Yaani vibano vyangu hivi kanipa ndugu yangu, yaani kwamba
Atajifanya ulisi huo.
yaani wewe hutochukua hata siku moja kubania. Ukimwambia naomba kibanio nibanie vibano vyangu sivioni. Aka visije vikapotea kama vyako. Kumbe yeye alichukua.
Kumbe kachukua yeye.
Vibanio vyako vinapotea, visije vikapotea. Vinapoteaje wakati kibanio nimebana katika kamba kile pale, nikitoa nguo na kibanio nakitoa, kinapoteaje juu ya kamba?
Vipi kwa nini kipotee?
Shangaa sasa kibanio vinapotea, vinapotea poteaje?
Mbona nguo ipo?
Nguo imebakia, kibanio kimepotea, kimeondokaje?
Yaani kweli mwizi aje achukue vibanio aache nguo kwenye kamba?
Umeona?
Nguo yenyewe ilobaniwa unakuta nguo yenyewe shilingi 30,000 ndio ilobaniwa pale. Mwizi kachukua vibanio kaacha nguo.
Hapo kibanio cha shilingi 500.
Ah we, huo uongo huo. Tuacheni wizi, wizi sio mzuri jamani. Kiukweli kabisa wizi sio tabia nzuri. Kwa wizi wowote ule. Yaani hata kama uibe nini, uibe milioni 100, uibe milioni 50, uibe shilingi 20, wizi sio mzuri, tunarudishana nyuma.
Ni kweli kabisa, wizi tunarudishana nyuma. Yaani tunatakiwa bwana tujitahidi tutafute kwa jasho letu, sio tuibe. Yaani kuiba jamani, wizi sio mzuri. Wizi unapoiba unamrudisha mwenzako nyuma. Unamrudisha mwenzako nyuma, na wewe mwenyewe kuna siku sasa watu wanasema za 40 ni mwizi siku zake 40. Sasa ile 40 zikifika, ukikamatwa wewe itachokufika, yaani ukipata roho yako ina maana unafungwa jela. Hapo ndio umeipata roho yako. Ukuipata tena ndio basi unachomwa moto. Sasa umefaidika nini?
Sasa hivi watu wanavyochoma moto.
Kuna wanawake unakuta anapata mwanaume anaenda naye sehemu za starehe, akifika kule anamuibia pia mwanaume. Tena sasa hivi amepata anamwekea hata madawa kwenye kinywaji.
Yaani asinali sio wanawake tu, yaani ndio kama nilivyokuambia wezi, yaani wapo kila aina. Hata wanaume utakuta mwanamume anamfuata mwanamke hana nia nzuri na ule mwanamke. Akimwangalia hapo Asnati na kuangalia pochi yako hiyo hapo asikosi hela. Vazi uliovaa hapo hivi anakuchukua hela anakupeleka nyumba starehe, anakubali agharamike, lakini anajua pale ataondoka na vyako.
Analipia pale.
Kwa hiyo wizi sio mzuri.
Anatoka pale mtu anakuibia, anatoka pale maskini ya Mungu, pochi kachukua, kama aliona saa nzuri kabeba, kama una simu kachukua, hela kachukua, anakuacha umezalilika. Hebu niambie, huyu mtu anakuja kukutana na wewe anakufanyaje? Utamuonea huruma mwizi kwa hujawahi kuibiwa.
Ni kweli. Kama umeibiwa huwezi kuelewa.
Ukiibiwa wewe, ukiibiwa, kuibiwa kunauma wewe.
Huna huruma na mwizi
Mtu anakuharibia kabisa malengo yako. Sasa na hii tabia kama alivyosema Danasra, wapo wanawake na wanaume wanaifanya. Sasa hii tabia pia sio nzuri. Unampeleka mwenzako eneo kama hilo, unaenda unampurusa, unamchukulia vitu vyake, hela zake, sijui nini. Kweli kama alivyosema Danasra, mtu yuko tayari akalipie pale 20,000. Ana uhakika ataondoka na 50,000
au zaidi ya hiyo, kwa sababu kashapiga hesabu pale, kuna
au zaidi ya hiyo.
Yaani kwanza anakuangalia jinsi ulivyo, anajua hapa hapa kishapiga mahesabu kile pale nitauza bei fulani, kile pale nitauza bei fulani, nitauza bei fulani.
simu ile, yaani
Ah. Nikienda kutoa pale 20,000, mimi nishaingiza kwenye 20, nikiingiza 200,000 300,000 na kasoro gani?
Leo tunafunga kipindi chetu cha mjadala kwa sababu hii mada tulianza toka Jumatatu, Tunafunga kipindi chetu cha mjadala. Kiukweli kabisa wizi sio mzuri, haijalishi unaiba kitu gani. Ehe, Danasra, kabla tujafunga kipindi haraka haraka, cha mwisho cha kuambia
Cha mwisho, mimi nawashauri ndugu zangu, binadamu wenzangu wote, wizi sio mzuri, tutapoteza maisha yetu kwa ajili ya wizi. Wizi haumpendezi mtu.
Shehe Ali,
Mimi kwa kweli bwana naungana na Danasra kuwaeleza, lakini pia na ingine naongeza wale wanaotumia mavazi kwa kutumia wizi. Kwa kweli yale mavazi hayakuletwa kwa kutumia wizi. Wizi kwanza sio mzuri na tuache, na vile vile kutumia mavazi ambayo ya heshima tukaonekana tunaingia pahala, kumbe ndio tunafichia vile vitu tunavyoiba. Kwa kweli sio vizuri, tuache hili jambo mara moja. Wizi sio mzuri, iko siku na wewe utaumbuka. Ina maana utakapoumbuka utakula hasara wewe mwenyewe na aibu utaiona.
wizi sio mzuri. Kwanza majuba ni vazi la Kiislamu la kujistiri mwanamke, sio vazi la kwenda kuibia kitu. Tunajizalilisha na pia tunazalilisha dini yetu. Tunaonekana kwamba Waislamu ni wezi, mavazi yao yanatumika kwenye wizi. Hata kama wanaotumia wizi sio kwamba wote ni Waislamu, wanavaa hata watu wengine, mradi tu kufanyaje, kwenda kuiba. Kwa hiyo tuache kudhalilisha dini zetu na tuache kufanya wizi kutumia mavazi ya heshima. Nafunga kipindi chetu cha mjadala, Mungu akipenda, mpaka kesho Alhamisi. Mlikuwa na mimi Asnati Lusinde, tulikuwa na Nasra Matola, tulikuwa na Shehe Ali. Mwenyezi Mungu akitujalia jamani, mpaka kesho. Tunawapenda sana sana sana. Kwa elimu.